Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hongera kwanza kwa kuwa balozi.
Asante.
Size gani hapa tunavaa Juma?
42. Unataka kununulia? Unataka kununulia?
Juma,
Nitakuchangia.
Subutu.
tuzungumzie issue ya Alikiba pamoja na Shilole. Zilizua tafurani.
Hayo ndo maneno, lete maneno.
Watu wengi wakaja, Juma jamani, Juma Shilole. Alijifanya Alikiba wengi wameona kama ni ushamba vile. Comment yako nini ni Juma?
Kwanza mimi comment yangu kwa sakata ambalo limetokea juzi. Shilole ni mtoto wa kike na hususan wewe mtoto wa kiume kubishana na mtoto wa kike kidogo inakuwa haipendezi. Umeelewa vizuri? Japo Shilole ndo kaanza, Shilole ndo mgomvi, alianza kuchokochoko na maneno kama haya hapa na pale. Haikupaswa pia Alikiba kumuongelea Shilole. Kuna kitu fulani vimemshushia kidogo heshima. Tunajua watoto wa kike baadhi yao wengi tantalila drama ndio kwao. Yeye anajulikana si mtu wa drama, kwa hiyo hakupaswa kufanya vile alivyopaswa. Yeye anajiita mfalme, alitakiwa akae kimya, basi funika kombe mwana haramu apite. Japo kuvumilia kustahimili katika kitu ambacho kinauma, kitu kama Foras inaonyesha kabisa dhahiri kwamba Alikiba aliumia kwa Shilole mambo ya Foras. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kitu gani kile ambacho wewe ushajiita king unabishana kisa kuzidiwa wafuasi wa Instagram kweli?
Lakini Shilole alichomaini kwamba Alikiba alimwambia kwamba hakumwalika kwenye launch ya albamu yake.
I make sense.
Lakini video ukiziangalia unamuona kabisa Ali alimposti na alimwalika na alimtangaza kwenye ukumbi. Shilole alimaindi sana.
Ile inaitwa adui yako usimchagulie silaha. Yeye alimwalika na alikuwa anajua kabisa ujio wake wa Shilole kuwepo pale, na comment aliiona ya Shilole kumshukuru pia. Japo alisema kwamba kuna watu ambao ndo waliposti kwenye page yake, si yeye, lakini yeye bila idhini yake yeye, basi hata huyo meneja hana nguvu ya kumwalika mtu ambaye yeye Alikiba hamtaki. Umeelewa vizuri? So yeye ile ilikuwa ni silaha yake kwa Shilole. Ilikuwa Shilole alimuanza, yeye alimalizia hivyo. Kwa hiyo ilikuwa lazima tit for tat tuzalilishane. Kwa hiyo kwa staili hiyo. Kwa hiyo uwepo wa Shilole Alikiba alikuwa na ufahamu.
Sasa Juma, ile issue mlionekana kama mmepromote sana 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 sana.
Wakina nani?
Hasa wewe ulionekana kama ni moja ya mtu ambaye unachochea. Ulikuwa ukiposti kile ambacho kila shule ambayo akijibu mapigo ulionekana kama una support. Kuna baadhi ya watu walichukulia ile pale kama utimu sasa unaingia.
Okay.
Kama utimu unaingia.
No. Mimi peji yangu watu wasiofahamu, mimi ni mbea bwana. Peji yangu naiendesha kimbea. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo lolote linalotokea mtandaoni, halijafika mtandaoni, natakiwa niwahabarishe watu kwamba kuna kitu kinakuja, kitu fulani. Kuna kitu kimetokea mtandaoni, kitu fulani. Na ndio maana ya umbea na raha ya umbea. Kupokezana, umenielewa vizuri? Sio kwamba nashabikia kwa sababu tu Alikiba, no. Pia sawa, sipo timu yake. Lazima nishabikie mwenzangu anapoharibu. Umenielewa vizuri? Mbona wao wanashabikia kwetu yanapoharibikiwa timu yake?
Lakini nasikia Juma bwana wewe, yani hata kama Chibu akikosea. Niliwahi kupiga story na Kwisa of course. Na Kwisa aliniambia mimi nachogombana na Juma hasa kwenye kipindi chetu kile cha ICU ni Juma kwamba hata kama Diamond atakosea, Juma atamdefend kwa namna yoyote.
Tumeweka matabaka ya kipindi. Yeye amekuwa, yeye ni timu Kiba. Yeye ukiangalia kipindi ni timu Kiba, kwamba Kiba pale ateleze vipi, yeye atamkingia kifua, ataruka, atapiga makelele ili yani mradi tu Kiba asifanye nini? Pale mtu ambaye hana utimu ukiniambia ni Maimartha. Maimartha hana utimu. Maimartha yupo katikati. Kwa hiyo ina maana yeye kashajitengea, anataka kujifanya kwamba sipo timu, lakini jambo la Diamond likija yeye anakuwa kwamba analichukulia, analikuza liwe kwa ukubwa, aonekane kwamba Diamond amekosea na vitu kama hivyo hapo. Sasa siwezi kukubali, he? Diamond bosi wangu.
Sawa, ni protocol ya uandishi wa habari. Of course kipindi chenu ni kikubwa. Kwanza hongereni sana, mnafanya vizuri sana, mnaua sana, mna basti kinoma. In profession tumeambiwa tu balance.
Okay.
Tusiwe upande huu na upande huu. Show ni kubwa. Juma hamuoni kama mnaiharibu kwa namna yote?
Hatuharibu kwa sababu show yetu ni tofauti na vipindi vingine vya TV show. Sisi ile ni kama reality show. Tumeiweka reality show, ndio maana hata sisi wenyewe tunapokosea basi huwa tunayaanika ya kwetu hadharani. Kwa mfano, shughuli ya Kwisa. Shughuli ya Kwisa mimi nilikuwa na haki ya kuisifia mwanzo mwisho, hata kama kulikuwa kuna mapungufu, lakini nilikuja nilielezea mapungufu na mwenyewe nilimwambia Kwisa hujapendeza, umevaa suti mbaya, suti imekuruka njiwa. Hivyo. Kwa hiyo sisi kuweka utimu Kwa sababu hii inajulikana wazi kwamba Diamond na Alikiba ni wapinzani. Kwa hiyo isipokuwa na utimu pia pale wa Simba na Yanga pia kwenye timu, hatutonogesha kipindi. Kila siku tuwasifie watu bila kuburuzana, kugombana, kukwaruzana, kipindi hakiwezi kunoga.
Album tumesikia
Albamu ya nani? Ya nani?
ya Konde.
Mmetumwa, mshalipwa tena mje kumpromote. Kwa hiyo mimi niongee nimpromote mtu kitu chake kimebuma, sina muda huo. Onkati.
Juma msanii mkubwa kuonesha mali zake nini. Juzi Diamond ni alituonesha tuseme hekalu lake ambalo limejaa viatu. So baadhi ya watu walikuwa wanasema mbona kama ushamba na nini, msanii mkubwa kama Diamond Platnumz na inakuwaje anatuonesha viatu na nini? Kuna watu ambao Juma sio ma celebrity wala sio ma star, wanasema wana viatu kuliko yeye.
Ushasema sio mtu maarufu. Mtu maarufu, raha umaarufu bwana, uonyeshe kile ambacho Mwenyezi Mungu akufanya nini? Kakujalia. Kuna leo wao wanajiita ma role model. Wanatamani kuwa kama Jux, wanatamani kuwa kama Diamond. Kwa hiyo wale ambao wanatamani kuishi kuwa kama wale, lazima wale waonyeshe kitu gani wanakifanya kupitia kazi wanazozifanya, ili na mimi niongeze juhudi. Kama nipo shule nisome kwa juhudi, kama ni mwanamuziki basi nipambane na muziki wangu na mimi nifike kama wale, ni wazidi hata wale. Ndio maana halisi wa kuwa mtu maarufu. Mtu maarufu sio tu kuficha ficha vitu. Ukificha ujue huna. Ndugu yangu huna. Mwisho wa siku mtasema mtu anavaa kiatu pea moja.
Kwa Juma za ndani zinakupa za ndani kabisa.
Anarudia nguo. Umekuwa momo tena.
Napenda anachokifanya and that's why nimesema hicho. Bwana Juma kwanza unatembelea Haria. Hongera kwanza kwa hilo. Lakini wanasemaje? Juma kujifanya na hela, Juma kujifanya mpashukuna bwana, kumbe yule Juma ka squeeze account yake ya Instagram, ka mute, alafu kapewa hela na wana fulani tu. Awakuzie account, afu arudie account yake ya zamani, yeye awape hii ambao anaikuza kama backup.
Juma kapewa hela, Kitenge kapewa hela, Mwenjako kapewa hela, Udakutizi kapewa hela, watu Faizali kapewa hela, watu wote tumepewa hela.
Sijui Juma. Yaani hao wengine ndo nasikia.
Kwanza mimi hapa ile gari yangu nawakumbushe tu kwamba ile pale nilipewa birthday yangu nilipewa na Diamond. Si kwa birthday yangu, ndio ile gari nilipewa. Sasa sijui mnasema gari gani labda.
Ndio hiyo Haria.
Ndio hiyo ndio jibu langu. Hammesahau jamani ndugu zangu. Mnajitia uziwi msiokuwa na mnafanya nini?
Tunakatwa taratibu taratibu juu. Tunakatwa mshahara kidogo kidogo.
My friend. Katoa kidogo kidogo. Yule ana njaa kavuka huko. Kavuka huko. We.
Sasa Juma utatuambia ukweli we?
Nakwambia na soon utaona nabadilisha gari.
Ah, Juma.
Very soon nabadilisha gari. Yaani nitawashangaza, tafurahisha.
Ipi hiyo? Aina gani tu?
Siwezi kuambia, wachawi sana watoto wa siku hizi.
Alafu Juma, wewe ni mbea na watu wanataka kujua ya kwako. Vipi kuhusiana na yule mwanamke alikuwa anakulilia?
Mwanamke gani bwana?
Si yule alikuwa anakulilia bwana.
Jini.
Nani?
Jini.
Alikuja tu kutaka umaarufu, sio hamna.
Lakini Juma mwanzoni ulichukulia issue serious.
Ya, mwanzoni nilijua hivyo, baadaye nikaona ananitumia issue hivyo poa, akanitumia message DM nakumbuka. Kama Insta imepoa hivi tuichangamshe, nikamwambia shika adabu yako. Koma. Uchangamshe na nani? Kwa hiyo ilikuwa tu drama ile.
Haina noma Juma.
Haya, asante.
Tuseme asante bwana.
Shukran pia. Albamu ya nini sitoi kiki jamani, kama vimebuma vimebuma. Mmelipwa waandishi.
Juma anasema tuna promote.
Sitaki kupromote albamu yangu.
Tunampromote.
Anasema tunampromote.
Samani nikija kwangu naomba mje kwangu mniulize kuhusu kwangu. Siongei hapo.
Bwana tuseme asante.